Mwanadada Kajala Masanja sasa hivi naweza kusema kwamba ni mtu ambaye ana furaha sana kwa sababu yale yote maneno ambayo anamuongea zamani, wanamdharau, wanamdhihaki mtoto wake, yeye pamoja alikuwa akifanya kosa Paula, anaonekana pia mama ndo kamfundisha. Labda Paula akionekana kavaa nguo fulani ambayo sio nzuri au kaonekana yuko na anafanya kitu fulani, wanakuwa wanasema Kajala ndo anamfundisha. Lakini sasa hivi Kajala amekuwa ni mtu ambaye ana furaha sana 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 kwa sababu maneno tena hayo hayapo, hawamuongei tena kuhusiana na mtoto kwenda shule, kuhusiana labda na Kajala na malezi mabaya, unajua zile. Kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo ni positive, anafanya vitu ambavyo ni vizuri mtoto wake. Tunamuona sasa hivi mtoto yuko shule anasoma, unajua zile, mtoto yuko kule Takei. Mama amekuwa ni mtu mwenye furaha sana kiukweli, naweza kusema kwamba naamini kabisa hata yale maneno ya watu wote walikuwa wanasema zamani Kajala ni mdangaji, mara Paula ni mdangaji, yameenda kuisha, amewa prove wrong. Sasa hivi kila mtu anamheshimu Kajala kama mama fulani ambaye anajielewa. Na unajua mtu ameweza kuweza kuafford kulipa ada ya milioni 11, ujue kawekeza nguvu kubwa sana. Hata kama anasema kwamba Rayvanny pia anakuwa anachangia mchango kwenye kulipa ada, lakini sio huwezi kumwamini 100% kwamba Rayvanny atakuwa analipa ada kwa sababu yule ni mpenzi tu, yani yule ni yupo tu, huenda kesho akaachana. Kwa hiyo atakuwa anawajibika kulipa ada zote, atakuwa ni mama mtu ambaye ni Kajala mwenyewe. Kajala bana kaweza kuposti picha hapa na kama ameandika ujumbe hapa kwenye page yake ya Instagram na akamtagi mwanadada Wema Sepetu kwa sababu hawa ni marafiki na si rafiki wao umesharudi kama zamani. Kaja kwenda kusema kwamba cheaters gonna cheat, liars gonna lie, users gonna use. Hapa akamtagi pale mtu ambaye kamtengeneza nywele. Hapa akasema kwamba Wema Sepetu, mi Corazoni nilikwambia. Hapa akacheka sana kwamba wanafiki watakunafikia, waongo watakudanganya, lakini pia watumiaji watakutumia, hapo mwisho wa siku watakuacha. Cha msingi ni akili yako na kutulia na kuchambua kipi ni chema na kipi sio chema. Kwa hiyo mwanadada anasema kwamba cheaters gonna cheat. Kwa hiyo unaweza kuwa na mtu ambaye ni mnafiki akakunafikia, akakudanganya, kuja akakutumia, alafu mwisho wa siku akapita zake kushoto akaondoka akakuacha. Kwa hiyo tukae kwa makini sana. Akamwambia Wema Sepetu, nilikwambia, alafu akatabasamu sana. Wewe kwamba du, asi mwanamke umependeza sana kiukweli, uko vizuri sana na Mungu akubariki, una furaha sana. Quick Luck huyo alikuwa ni mpenzi wake, na mwanadada Kajala akasema kwamba dada Frida sasa hivi naona umependeza sana. Kajala akamjibu huyu aliyekuwa mpenzi wake akasema kwamba bro wangu tulia kwanza. Unaona hawa ni wapenzi lakini wanaishi kishikaji sana, wanaitana dada alafu anamuita brother. Sasa kwamba Kajala black is color, you are very beautiful and very very soft indeed. You need one of those sweet beauty that I wish one day to come to you to see in real life. Unasema kwamba nchi na mambo hii jamani, Quick Luck sasa hivi huyu amekuwa dadako. Anasema Kajala, dada Kajala please naomba basi uwe dada yangu wa halali, yani kwenye simu yangu nimejaza picha zako na kupenda sana. We mwanamke ni mzuri sana. Anasema kwamba jamani umefanana na Paula kabisa, yani umekuwa mzuri kama Paula. Kwamba umefanana na Paula kabisa na amekuwa mzuri kama Paula. Anasema kwamba alafu we ni mzuri kuliko hata mtoto wako jamani. Anasema kwamba umekuwa kama Paula alafu ni mzuri kama zaidi ya Paula. Sema hata mimi nimewahi kusema kwamba hawa watu wanafanana kabisa. Wanasema kwamba kabisa jamani. Wanasema kwamba kumbe unajua kuandika Kiswahili. Wanasema kwamba alafu wewe ni mzuri sana kikweli. Wanasema kwamba scary me at night. Wanasema kwamba kama upo single usiangalie status zangu. Wanasema kwamba jamani mimi ndo mchumba wa Sabaya jamani. Wanasema kwamba jamani we mwanamke ni mzuri sana na hongera pia. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kama unataka subscribe kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara kwanza kutembea channel hii basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata habari zote ambazo mimi nakusogezea daily. Tukutane baadaye endapo Jack bless.